Mapema leo katika upande wa burudani nchini Tanzania tulipata taarifa ya wimbo mpya wa star muziki Alikiba, ngoma yake inaitwa Ubuyu, kushushwa kwenye YouTube account yake kwa malalamiko ya haki miliki kutoka kwa msanii wa Kongo ambaye anaitwa Sapologuano Odenamzi, akidai wimbo huo umefanana na wimbo wake akiwa na Aslay unaoitwa Nishakupenda. Sasa Sapologuano Denamzi amekanusha kuhusika na kushusha wimbo huo, lakini pia ukipita kwenye page yake ya Instagram ameandika, mimi sihusiki na kufuta wimbo wa Alikiba, na mheshimu sana brother, najua kuna mchezo umechezwa tu na watu wabaya kuniharibia kwa kutumia account fake. Akaendelea kwa kuandika, na mheshimu sana brother Alikiba, akamtagi pale Alikiba na kusema kwamba nahisi kuna mchezo tu ambao wametumia jina langu kwa hili, akaweka emoji ya kuweka mikono hivi kama ya kushukuru ama kuomba. Nimezungumza naye Sapologuano Denamzi hapo, utamsikia na ajibu kuhusiana na kwamba nini kinafanya yeye ahusishwe na kushusha wimbo huu, lakini pia baada ya hili kutokea yeye pamoja na timu yake wamefanya nini ili kuondoa huu kakasi ambao anasema kwamba kuna watu wenye nia mbaya wanamtengenezea ubaya na yeye anamheshimu Alikiba. Azungumze kwa undani kabisa. Lakini pia nakukumbusha Sapologuano Denamzi alihusika kwa kushusha wimbo wa Jux na Diamond Platnumz Enjoy audio yake, na issue ilienda mbali zaidi na mpaka kusema kwamba angeishusha video, lakini nimezungumza naye amesema kwamba yale yaliisha na kwenye hili yeye hahusiki kabisa. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti. Ni cheki Instagram kwa jina la Sadi TZ_official.
Nimetoka kuongea na timu ya Alikiba muda huu, mimi sihusiki na kitu hicho. Hata na sisi tumeshtuka sana, maana mimi sihusiki kabisa.
Watu wamechukua hii kama kile ambacho kilitokea kwenye wimbo wa kipindi kile kwa Jux na Diamond.
Unajua kipindi kile ni mimi mwenyewe ndio niliwatafuta kwanza timu ya kina Jux, nikawaelezea kuhusu hilo swala. Lakini kuhusu hili swala mimi sikuwa sihusiki. Kwa hiyo nimekuja kuona tu jina langu linajiweka kule kuwa mimi ndio mlifuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashangaa wote kama timu.
Na hiyo YouTube account ambayo imetumika ku copyright ngoma ya Alikiba ni ya kwako au ni mtu mwingine amecreate nyingine?
Nimegundua kuna mchezo, kwa sababu nakumbuka hata kipindi ya nani ya wimbo wa Harmonize kama Yanga wanafanyaje. Wamesemaga kuwa ni Innoss'B, baadaye Innoss'B akawa ameongea kuwa sio yeye mhusika. Kwa hiyo nimegundua kuwa kuna mchezo ambao umefanyika hapo.
Kwa hiyo ni account yako imetumika, lakini kuna mchezo umefanyika kwenye account yako.
Ya kitu No, sio account yangu ndio imetumika. Yaani kuna email ambayo wametumia, kuna email ambayo wametumia. Nimejaribu kumtumia kiongozi wangu, ameniambia haifahamu. Kwa hiyo tunapambana sisi pia ili kumalizana hilo swala, kwa sababu linatuharibia sisi pia, maana tunafanya kazi na Watanzania, kwa hiyo inakuwa inatuharibia sisi pia.
Kwa nini unadhani kuna mchezo unachezeka kwa kupitia jina lako kwenye kufuta kazi kama hivi?
Ya, naona kama kuna mchezo kwa sababu sielewi kabisa.
Mlivyowasiliana timu ya Alikiba wao wamesemaje?
Nimewaambia hivi hivi tu, wamenielewa, kwa hiyo wamenielekeza namna gani tunaweza tukafanya ili kurudishia hiyo kazi. Kwa hiyo na sisi tunapambana ili kuona namna gani tutairudisha.
So na nyinyi mnafanyia kazi kuwasiliana YouTube. Sawa, chochote ambacho unatamani kuzungumza kuhusiana na scenario kama hii ni kipi?
Ya, cha kuambia watu ambao wanatufuatilia ni kwamba mimi sihusiki kabisa na timu yangu hatuhusiki. Kwa hiyo basi watoe ile fikra ya kuona kuwa sisi ndio tumeharibu kazi hiyo. No, hatuhusiki kabisa, lakini najua kila kitu kitakaa sawa.
Vipi wewe na Jux na Diamond kipindi kile iliisha vizuri na mambo yako yalienda sawa?
Ya kipindi kile mambo iliisha, tukawa tumemalizana bila tatizo yote.
So hizi ambazo zinasema kwamba ume copyright sio wewe na uhusiki kabisa.
Sihusiki kabisa.